Now, the national under-17 girls football team Junior Starlets held a morning training session today ahead of their pre-camp in Spain. The team is to head out for Spain on Thursday for an 11-day camp and then afterwards head to the Dominican Republic for the FIFA Under-17s Women's World Cup.
So far we've improved on several areas that we had gaps and also strengthened the team because playing internationally is different from playing regionally or through East Africa. So now they are going to play the best of the best in the World Cup, and we need them prepared. So playing against better teams in Spain will prepare them fully for the World Cup. All teams at the World Cup, they are extremely good, and not just in our own group, not just England, Korea, DPR, or Mexico. All of the teams that are participating at the World Cup, they are really good. Being our first times, most people see us as underdogs, but I take it as an advantage because no one knows how we play. And whoever we are playing, we will be up for the task.
Mi nasikia poa. Tangu utotoni mi nilikuwa nasikianga tu World Cup na sikuwaijua. Nilikuwa nasikia tu Brazil, England imeokota, lakini this round tumefurahia Kenya imeenda juu. Kenya hii hata haikuwa na historia ya kwenda World Cup, lakini this round tumeenda na ni histori kubwa. Sasa mimi nashukuru Mungu, tukienda lazima pitu tuokote hata namba 2, hata namba 1. Hiyo tu, na ni poa kwangu hadi mimi hadi nimefurahia. At least mimi pia nimetoka nje ya Kenya nimeenda kucheza World Cup tu.
Hiyo kambi yenye tunaenda Spain, mi najua itatusaidia sana kubuild confidence, courage, juu najua ndio tumeanza. Most of the time tujacheza hizo game za nje, at least vile tunaenda huko hivyo kucheza hiyo tona, tucheze na wazungu maybe, juu tujazoea kucheza nao. Hii ndio itakuwa first time na najua tunaenda kutia bidii huko hivyo. Players tuko very excited because this is the first time tunaenda kuwakilisha nchi yetu World Cup, juu ni sisi wa kwanza kumake history and we are very very happy juu hakuna any other team ama tuseme hata kwa men's wenye wamefika World Cup, si ndio team ya kwanza. So we are just very very happy, tuko very proud na tuna make sure tukienda huko hivyo tunaenda ku give our best.
Yes, of course, we'll be looking forward to Spain before the World Cup begins.